Na viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Magharibi wameitaka idara ya polisi na mahakama kuwachukulia hatua kali viongozi wa kisiasa nchini wanaotumia wahuni katika mikutano ya kisiasa ili kuhakikisha kwamba usalama nchini taifa linapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka wamesisitiza kuwa kila mwananchi ana haki ya kujieleza kikatiba bila kuvurugwa na kundi lolote. Vilevile viongozi hao wa ukanda wa Magharibi wameendelea kupigia debe uongozi wa Rais William Ruto, wakisisitiza kuwa kuna haja ya kushirikiana na serikali kufanya maendeleo zaidi.
Leo stima itakuja. Nimesikia mkubwa wenu Cornelius akasema pia hamna maji.
Tumeona watu wameanza kuwa na goons, mambo kupiga watu ati kwa sababu ukubaliane. Tunataka kulaani, irrespective of the political party, let everybody be given an opportunity to express their policies and what they want.
Tupatie Ruto miaka ingine 5, na akishamaliza miaka 5 Lusaka yuko, Wetangula yuko, Mudavadi yuko, Savula yuko.
Saa ile mnashindwanga mkiambiwa hapa funga funga, mnafungia baraka, mnafungia maji. Na sehemu hii nafikiri haina maji na stima, kwa sababu nimekuwa nikisikia nyinyi ndio mko mstari wa mbele kusema funga funga. Lakini raundi hii kwa sababu leo mmesema fungua, tutaleta maji, tutaleta stima.